Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, kama ilivyo ada na sera ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Ali Kaporo kwamba wanafunzi au vijana wa Kiislamu, vijana wa Kitanzania wanaweza wakawa na taaluma zao, maana yake wakawa madaktari, wanasheria na kadhalika, lakini pia wakiwa wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'an. Hiki ndicho ambacho pia tunakikuta katika chuo hiki cha Kiislamu cha Morogoro, ambapo baada tu ya kusikia kwamba kuna imamu wa chuo hiki tukataka tujue kwanza amehifadhi Qur'an. Ninaye hapa imamu, ataweza kutueleza yeye ni nani, anasomea nini, na je amehifadhi Qur'an au hajahifadhi, na kama amehifadhi amehifadhije, amehifadhia wapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Jina langu ni Abdul Karim Muhammad Mbaru. Naam.
Ni imamu wa chuo kikuu cha Kiislamu Morogoro kama sijakosea.
Ndio, naam.
Hongera kwanza kwa cheo hiko kikubwa.
Ndio. Ndio, shukran.
Abdul Karim, ilikuwaje ukateuliwa kuwa imamu wa chuo?
Naam. Yani kuteuliwa imamu kwa chuo wanaangalia vigezo kama vile kuhifadhi Qur'ani. Na mimi nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anijalia nimehifadhi Qur'an, na hicho ndio kigezo kikubwa. Chingine ni tabia njema tu ambayo mashallah tumefundishwa na walimu wetu ikiwemo ni Akhi Hamza Lusambo pamoja na Akhi Musa na wengineo mashallah, na Akhi Yusuf mashallah. Naam.
Kwa hiyo umehifadhi Qur'an yote juzuu 30.
Alhamdulillah nimehifadhi Qur'an. Alhamdulillah.
Ulihifadhi Qur'an ukiwa na miaka mingapi na katika level gani ya elimu yako?
Naam, kwanza kabisa mwanzoni kabisa tukianza asli ya Qur'an nilipoipata foundation ni Markaz Shafi kwa walimu wangu Akhi Manzi.
Markazi Shafi iko wapi?
Markaz Shafi tulianza Mwananyamala pale, kisha baadaye tukaenda Markaz Shafi Bunju kule. Mashallah, alhamdulillah, walimu wetu wametusimamia vizuri. Wakati mwingine unaona kama wanakutesa, lakini baadaye unakuja kuiona faida yake. Nakumbuka wakati tunasoma walimu wetu walikuwa wanatuambia, bwana, mtaikumbuka hii nafasi mnaichezea, lakini mwisho wa siku yani ni katika miongoni mwa furaha ambazo tunazihisi kwa sasa hivi, kwa sababu tulipofikia hapa hatukutarajia. Hata walimu wetu wengine wanafurahi sana kutuona hapa.
Mashallah, umehifadhi Qur'an hali ya kuwa uko chuo. Watazamaji wanataka kujua kwanza hapa chuo unachukua kitu gani?
Hapa chuo nachukua law with sharia, yani tunasoma law ya kawaida hii ya nchi na pia tunasoma sheria ya Kiislamu.
Sheria ya Kiislamu.
Naam.
Tunahitajio la wanasheria ambao wamehifadhi Qur'an nchini Tanzania. Ukiwa kama msomi mwanasheria mtarajiwa, lakini pia umehifadhi Qur'an, unajisikiaje wewe kama wewe?
Okay, najisikia faraja sana, najisikia furaha sana kwa kwamba ni mwanasheria pia nimehifadhi Qur'an. Na wakati mwingine masomo haya yanakuwa mepesi sana kutokana na kuwa vichwa vyetu na mioyo yetu imebeba Qur'an, mashallah.
Unasema wakati mwingine mambo yanakuwa mepesi kutokana na kwamba vichwa vyenu vimebeba Qur'an. Kuna kasumba ambayo inaenea na imeendelea kuenea hasa kwa wazazi kizazi cha sasa, kwamba mtoto akiconcentrate sana na mambo ya madrasa kwa maana ya Qur'an, always hawezi kufanya vizuri katika masomo ya secular. Ushuhuda wako juu ya hii kasumba, unaweza ukatoa mtazamo gani au unaweza ukatoa usia gani kwa hao ambao wanaeneza kasumba hiyo na kwa wazazi wa Kiislamu kwa ujumla?
Kwa kweli mtazamo huo sio sahihi kabisa, kwa sababu Qur'ani ni miujiza, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukihifadhi Mwenyezi Mungu, ukihifadhi Qur'ani kwanza Mwenyezi Mungu anakufungulia chochote kile. Si kila siku sisi tunaomba Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka khassatuk. Mwenyezi Mungu tujalie sisi tuwe miongoni mwa ahli al-Qur'an ambao ni watu wako. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inakusaidia hapa duniani na kesho akhira. Na katika hadithi Mtume anasema man arada dunya fa alayhi bin ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bin ilm wa man arada huma ma'an fa alayhi bin ilm, kwamba anaitaka kuwa na dunia yeye basi ashikamane na ilmu, na anaitaka kuwa na akhira ipate akhira siku ya kiyama, basi yeye au aingie peponi atakuwa ashikamane na ilmu. Akitaka pia mambo yote mawili basi ashikamane na ilmu. Hivi kuna ilmu kubwa zaidi ya kuwa na kitabu cha Allah mkihifadhi katika moyo wako? Hakuna kitu kama hicho. Na pia ndio maana wazazi wanakuwa na perception hiyo, pia inasababisha watoto wanakuwa wanasoma, wengine tunazalisha vizazi ambao unakuta viongozi wanakuwa pale lakini hawana akhlaki, kwa sababu hata Qur'ani yao Mungu wao hawamtambui.
Umeona? Kwa hiyo ni viongozi ambao wanaweza kutuletea shida, lakini mtu akiwa amehifadhi Qur'ani na akhlaki anakuwa nayo, mashaallah, Mwenyezi Mungu anamfungulia na anakuwa ana effect kubwa sana katika jamii.
Wewe umehifadhi Qur'an na ni imam. Kuna harakati zozote za kuhakikisha wenzako pia wanahifadhi Qur'an kama wewe hapa chuoni?
Naam, mashaallah, vizuri sana, swali hilo ni zuri. Hapa tuna programu yetu, mashaallah, tunahifadhisha Qur'ani kila baada ya subhi, kila baada ya salatu subhi tuna venue yetu pale tunasoma Qur'ani, tunahifadhisha Qur'ani, na pia tunajitahidi katika sehemu nyingine, wakati mwingine tumeandaa mpaka program ya walimu wale ambao wanajua Qur'ani. Mashallah, wapo wenzetu ambao tumesoma nao, kwa hiyo tunawafahamu, tunawaalika na kisha tunawaita wanafunzi wanakuja kwa muda wao ambao wao wataona kama ile fajiri haiwatoshi. Kwa hiyo kwa jitihada hizo mashallah, alhamdulillah, na pia tuna mashindano yetu hapa ya Qur'ani.
Mashallah.
Mashallah tuna mashindano kila baada ya Ramadhani tunafanya mashindano ya Qur'ani ya vyuo vyote vikuu. Naam, mashallah.
Wapo ambao wamefikia level kama yako, degree, wengine masters, wengine PhD, lakini kabisa wamekata tamaa, hawana chochote katika vifua vyao kuhusiana na Qur'an. Hata ile Fatiha, ile suratul Fatiha hawana. Unawahusia nini watu kama hawa?
Mimi nawahusia watu wamrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku hizi zimejaa perception hivi za kidunia kwamba watu ukishikamana na dini unaonekana mshamba, ukishikamana na dini unaonekana umepitwa na wakati. Lakini haya sio mambo ya kweli. Mwenyezi Mungu amesema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Mwenyezi Mungu akashasema kwamba atakayeacha utaji wangu mimi, yani nitamfanyia maisha yake atakuwa ya dhiki hapa duniani na atafufuliwa siku ya kiyama ikiwa ni kipofu. Kwa hiyo ili maisha yako mtu yaende vizuri na mambo yako yatengamae, basi unahitajika wewe urudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani itakuwa isomwe sana, hususan katika mwezi wa Ramadhani ambao upo mbele yetu. Yani itakuwa ni vizuri sana mtu kushikamana na Qur'ani kwa sababu inafungua mambo mengi sana bila watu wenyewe kujua.
Tutakie sana kila la kheri katika kazi yako ya uimamu, masomo yako, Allah kubariki inshallah na kujaze kila la kheri inshallah.
Inshallah khair.
Baraka.
Ibn Jazar TV.